Yangu kuwa nikutume, nikutume wapi kwa mfalme? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani, nyani mkindu tumkindule, kasoro mafiga ya bwana Chuma. Bwana Chuma gani? Imdodo imkulubawa kama mabuba.
Angel, tuondoke nyumbani, muda umeenda. Baini.
Bye, mtakuja tena kesho.
Ndiyo.
Ndiyo, bye.
Bye.
Mume wangu, mume wangu, naomba usingize bwana. Amka basi.
Nini bana?
Naomba usingize bwana wangu. Amka.
Usiku bana.
Usiku wapi twende? Mimi nasikia aje, twende. Twende basi.
Angel, mimi nimesindikiza hadi hapa, kwa hiyo mimi naondoka.
Haya, kwa heri, usiku mwema.
Siku mwema.
Haya, bye. Haya.
Fanya haraka basi mke wangu.
Chukulia basi je.
Ah, yako ni hayo bwana. Lakini viatu vyenyewe si hivi hapa mke wangu.
Ndio hivi kweli?
Ah, si hivyo.
Mbona kama kwako?
Vaa viatu hivyo bwana, muda si huu.
Una usingizi mlango. Sasa mbona twende?
Si uende basi mke wangu.
Twende bwana, nisindikize.
Ah. Choo kile pale mke wangu.
Naogopa bwana, kuna kitu kile kule.
Ah. Ah, twende. Ah.
Ah.
Choo kile kule huku enda wapi?
Ah, twende.
Ah. Ni usingizi. Fanya haraka bana. Paka. Ah, hebu nenda huko.
Niharibisha bwana.
Ah. Taniua wewe. Cha moto utakiona safari hii. Soko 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 soko. Soko na bahari. Mtoto huyu mtoto. Yaani mtisha.
Nini bwana?
Mama! Mama!
Nini?
Naumia! Mama!
Nani tena huyu?
Nimeumia!
Kabisa kabisa kabisa.
Naumia! Ah! Mama!
Mtoto ana maskini. Kwani sasa hivi usiku mwenda wapi?
Nimeumia! Naumia!
Nimerudi.
Fanya haraka.
Nimeumia mimi! Naumia! Naumia!
Mwenda wapi?
Naona jamani.
Mke wangu ikasi.
Sasa tunafanyaje?
Amka basi, amka basi.
Usilie.
Mimi sijakupiga kwa kusudi, amka.
Tunafanyaje sasa?
Mke wangu jela hii, mke wangu jela hii.
Jambo lishatokea, limetokea tu, tujue tunafanyaje.
Amka. Amka. Amka.
Nisikilize basi, nisikilize nikwambie.
Mimi nakusikiliza kitu gani sasa? Hapa tumeshaua, hapa tumeshaua, tumeshaua, tumeshaua.
Sasa lishatokea, lishatokea, tujue tunafanyaje. Mume wangu, kuwa na maamuzi ya kiume, jambo lishatokea, haipasi kuendelea kulia, tujue tunafanyaje.
Huyu mtoto niongee naye mara ngapi? Tabia yake ya kutokulala nyumbani, au atakuwa amelala kwa rafiki yake Nuru? Samaki mkunje angali mbichi, na nisipoangalia hii tabia itakuwa endelevu. Na baba yake akija kugundua tabia hii, sijui itakuwaje. Hebu niende kwa rafiki yake Nuru nikamkurupushe.
Sasa mume wangu, tutaendelea kukaa ndani mpaka saa ngapi? Kama jambo lishatokea, limetokea tu. Alafu mi nazama kufanya usafi huko nje.
Hakuna kutoka. Sawa. Hakuna kutoka.
Jamani, kama jana nataka kwenda uani.
Nimekwambia hakuna kutoka. Haja zako zote utamalizia humu humu ndani mpaka kichwa changu kitakapokuwa sawa juu ya hili tatizo. Please naomba uniache nitulize akili yangu.
Basi sawa.
Ah, shoga yangu, hicho chakula mpaka saizi vipi?
Mimi hapa napika tu hivyo ndo hali ya lazima nipike. Mungu akirudi yale, lakini nina furaha yani haina kifani kutokana na Yanga jana walivyofanya.
Manuru.
Ah, Yanga sio mchezo.
Yaani wewe acha.
Mama Nuru we.
Ah, Simba wenyewe wabaki hoi.
Hawapati kitu tena.
Ah, pati kitu.
Manuru.
Hawapati.
Manuru upo hapa? Vipi shoga yangu?
Salama, karibu.
Vipi za masiku?
Nzuri, karibu.
Safi, za sasa dada.
Nzuri, karibu dadangu.
Safi.
Karibu. Wewe naomba kiti.
Mwambie mtoto hebu lete kiti hapa kae mgeni.
Ah, karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Mbona hai hai hivi?
Hai shoga yangu, hata sio ya usalama hii kwanza.
Kuna nini?
Shoga yangu, mwanangu wewe jana hajarudi nyumbani. Ndio maana nakuja hia hia anasema labda kalala huku kwako usiku.
Hapana, hajakuja huko.
Kwa hiyo kwa hajafika?
Hapana.
Ha.
Mtoto huyu jamani.
Sio mtoto atakuwa ameenda wapi?
Sijajua.
Maana jana nimekaa ninamsubiri, namsubiri, sijamuona.
Maana hata na shoga yake sijamuona na mtu yoyote, nimemwona shoga yake akiwa peke yake.
Mungu wangu.
Kwani aliondoka saa ngapi?
Aliondoka mapema sana asubuhi. Oh, nikajua yupo kwa shoga yake hapo kwa sababu anacheza wote. Lakini sijui ati nikasema kwa sababu yeye ni shoga yangu hana shida, inawezekana kalala kule. Lakini sasa leo nimefika muda nikaona ngoja ninyanyue miguu nije kwa shoga yangu nimuulize.
Kwa hiyo toka jana hujafanya bidii yoyote labda kumpata kwa mtu au kuwasiliana na mtu?
Ndio na jana kiukweli kwa jirani kule nimeulizia na nikasema atakuwa yupo huku kwa shoga yangu. Maana wale ndio wako pete na kidole. Wanapendana kweli, ni marafiki wa kufa na kuzikana.
Sasa atakuwa wapi?
Wanapendana sana. Sijajua sasa hapa sasa nitafanyaje?
Mtihani, ngoja Onua arudi naye tumsikilize tujue tunafanyaje. Maana ishakuwa mtihani sasa huko.
Yaani nimeshaishiwa hadi nguvu.
Ah, pole sana shoga yangu, mtihani. Mwanangu, mwenzako Angel toka jana nasikia ulikuwa wote. Mpaka saa hizi mwenzako hajarudi nyumbani kwao.
Mbona tuliachana njia panda?
Kwa hiyo ukarudi nyumbani akaondoka kwao.
Ndio hivyo mama, tuliachana njia panda, akasema mimi naondoka, anaenda kwao, na mimi ndo nikarudi.
Mtihani sasa atakuwa wapi huyu Angel jamani? Kwa tunafanyaje sasa mama? Yaani mama Angel kaondoka sasa hivi hapa. Anawaza mwanamke watu katoka hai hai haelewi hata anaingilia wapi. Mwanangu sijui itakuwaje mama Angel. Angel sijui kaenda wapi mpaka saa hizi.
Basi mama, mimi naenda kucheza, nikimuona nitakujulisha, nitakupa taarifa.
Haya mwanangu, lakini usichelewe kurudi.
Sawa.
Huyu mtoto mpaka saa hizi si balaa hili jamani. Hata tunamtafutia wapi mpaka saa hizi? Ngoja nitoke hapa niende huko kwa mama Angel tujue tunafanyaje. Odi Angel. Angel odi. Asante, vipi? Pole shoga yangu. Mpaka saa hizi hamna mwafaka wowote. Pole sana shoga yangu. Baba Angel ana taarifa lakini.
Shoga yangu mimi nitaanzaje kumwambia? Mume wangu mimi namjua ni mkali hatari.
Shoga yangu jikaze basi, usilie sana. Usilie sana, usilie sana shoga yangu. Sasa hapa nyamaza. Futa machozi tujue jinsi gani tunafanya. Kwanza tumpe taarifa baba Angel, tukimaliza tuende serikali ya mitaa kwa mjumbe, tumalizie polisi, tujue jinsi gani watatusaidia.
Nitaanza kumwambia shoga yangu mimi Mama Nuru jamani, baba Angel ni mkorofi mwenzie.
Ataelewa tu, tutamuelewesha, ataelewa. Nyamaza shoga yangu, pole. Pole shoga yangu.
Nitaanzia wapi mimi?
Pole pole shoga yangu, usilie sana basi.
Basi shoga yangu, jikaze.
Shoga yangu, kwa hiyo tuanzie wapi?
Jikaze.
Nielekeze na sielewi.
Jipe imani, Mungu ndo atakayekusaidia. Hata ukilia hivyo haisaidii kitu. Muombe Mungu, tumuombee mtoto arudi salama basi. Nyamaza shoga yangu. Nyamaza. Basi nyamaza shoga yangu, basi. Pole. Pole. Pole shoga yangu. Jikaze, tumuombe Mungu, mtoto atarudi salama tu.
Haya, ngoja nijikaze. Ngoja nijikaze shoga.
Jikaze, mtoto atarudi salama, usijali.
Haya, sawa rafiki yangu.
Sawa.
Haya.
Kwa hapa tumpe taarifa baba Angel, tumalize twende kwa mjumbe, twende serikali za mitaa, twende polisi. Tukapate mwafaka, kwa sababu hata tukikaa hapa tukilia shoga yangu haisaidii kitu chochote. Hapa tutoke tu twende zetu huko kwenye vyombo vya sheria. Twende tukajue mwafaka. Baba Angel ataelewa, naye si binadamu. Ataelewa tu shoga yangu, shusha pressure, tumuombee mtoto kwa Mungu, Mungu atasaidia, rehema itapatikana.
Sawa Manuru.
Sawa, pole shoga yangu, usijali.
Sawa, nimekuelewa.
Mungu atasaidia, umesikia? Jikaze shoga yangu, usijali.
Sawa, rafiki yangu.
Haya.
Nelson. Itikia basi mimi nikikuita wewe. Itikia Nelson. Mimi ndio sultani mwenyewe. Mimi ndio sultani mwenyewe kwenye hii dunia hii. Kwenye hii dunia. Mimi ndio sultani wa masultani. Mimi hapo, mimi hapo barabarani. Mimi ndio sultani wa masultani. Kwanza hakuna mtu ambaye atakaye. Mimi dunia hii, dunia yote. Dunia yote ni ya kwangu. Na pombe.
Sasa hizo pombe hizo.
Wewe nakwambia vitu zile zo naambia pombe. Kwanza piga maji kwanza. Piga maji. Mimi nimekuita uje kunywa pombe. Piga pombe. Piga.
Sasa wewe ndugu yangu wewe, yaani ukilewa unashindwa kujizuia wewe ukinywa pombe.
Sio kujizuia. Hapo unaanza kuniletea habari zako eh? Unaanza kuniletea habari zako eh? Pombe nikununulie mimi alafu unaanza kuniletea habari zako kwamba sijui ukilewa sijui. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Hicho kitu
Moja.
hapo sawa. Nataka nikisema kwa vitendo na wewe unaitikia vile vile kitu kimoja.
Moja.
Unajua mimi mwenzako kukupoteza ama kukuua. Yaani mimi kama nakwenda kuchota maji katika kisoda alafu nakuwekea na kunywa.
Yaani wewe bia nne. Unachokiongea ukielewe. Bia nne.
Sasa naona kwamba unataka kuwa basi sijui. Nelson. Sasa nataka kuvuruga akili yangu si ndio? Pombe nikununulie mimi mwenyewe afu naanza kuniletea habari zako hapa. Afu wao mimi ndo nimekuita kwa kunifukuza.
Wewe nenda bana.
Oya. Mimi nikwambia mimi nani? Mimi ndo sultani wa sultani kwenye hii dunia hii. Sultani ndo mimi hapa.
Wewe nenda bana, ufike salama.
Oya, mimi nakupoteza. Kwanza unajua kwa mimi nishaua. Mimi nishaua, usiniambie pombe, pombe ujue wewe.
Pombe hizo.
Wewe nikununulie maji mwenyewe hapa alafu anze kuniletea habari zako. Mimi nishaua.
Wewe nenda bana, ufike salama bana.
Nifika salama ndo unaleta.
Wewe nenda.
Oh, Nelson angalia. Nelson. Mimi nakupoteza dakika sifuri tu wewe shwari wewe. Wow. Mimi sio mtu wa kuchezewa.
Yaani bia nne umelewa hivi ungekunywa mzinga vipi?
Mimi sio mtu wa kuchezewa shwari wewe. Angalia wewe.
Ah.
Mimi ndo sultani, mimi ndo sultani. Yaani mimi dunia hii hakuna masultani wote wa dunia, mimi ndo sultani wao. Mimi niko juu, wao wako chini. Babu yeye. Mimi ndo sultani. Ngoja kwanza viatu. Wewe viatu wewe. Naona utampunguzia mwendo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hapa hata nije defender na aina gani hapa nishinde. Kwanza yoyote yule anataka kujua kuhusu Angel. Mimi ndo najua Angel yuko wapi. Mimi ndo najua Angel yuko wapi. Wewe unakuchezea mimi mpumbavu. Angel. Wewe washangaa kwani mimi ndio. Eh? Tembea! Wewe. Mtumwa mpumbavu. Yoyote anataka kujua kuhusu Angel.
Mimi ndio sultani. Kwani mimi ndio sultani. Mimi hapa mimi ndio sultani. Pumbavu. Kwanza wapi bwana? Saizi nyumba mndani mko wapi? Dunia hii, dunia ina maajabu, dunia ina matatizo, dunia ina kila kitu, dunia. Wewe umekalisha nini sasa? Wewe kwanza, wewe ndio chanzo ya kila kitu wewe. Wewe umefanyaje wewe? Wewe ndio chanzo ya kila kitu ya nje wewe. Umekaa hapo umeshikashika tama saa hizi. Usikwenda ndani kulala, wewe umekaa tu hapo. Pumbavu. Shika kafue kwanza hapo. Chukua vitu kafue. Wewe, yaani wewe toka hapo pumbavu. Picha. Sogea! Wewe msikia sikia nani tama hapo umetoa macho kwamba anaona mlango vile. Toka mimi nipite kwa starehe bana. Oh kaka hivi toka bana, nataka nipite kwa raha, nataka nipite nimejitulanua. Nipite hapa na napita kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar. Ah, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pumbavu. Toka! Yaani wewe. Pumbavu. Tena zako. Wewe. Tena nakwambia. Umedhani leo sio kusumbuliwa. Niache nitulie, niache nitulize akili yangu. Mke wangu, naenda kufua. Mbona begi asubuhi asubuhi?
Hapana, nimeona si vyema kuondoka bila kusubiria uamke, maana usije ukasema nimeondoka na vitu vyako. Mi nimeamua bora niende nyumbani, maana ili jambo mi na wewe tulifanya siri, lakini siri hii wewe umeishindwa.
Mke wangu, unachokiongea unamaanisha?
Ndiyo.
Mke wangu, kumbuka kwamba tuliahidiana kwamba tutapendana katika kila jambo lolote linalotokea, liwe zuri liwe baya. Mbona leo hii unaamua kuondoka na unaniacha peke yangu? Mke wangu, usiondoke. Utakapoondoka mimi nitapambana vipi na hii hali? Huoni kama unanizidishia stress mami? Kweli Sina amani toka juzi. Sina furaha. Kifo cha yule mtoto kinazidi kunitia stress. Mke wangu, please nakuomba. Wewe ndiyo tegemeo langu. Na wewe ndiyo mwenzangu. Wewe ndiyo nguzo yangu kwa sasa. Please. Mke wangu. Ah!
Saladina, Saladina, nampenda Saladina, Saladina, Saladina. Mama yake namjua, namjua, namjua. Anauza vitumbua, vitumbua, vitumbua. Tako moja kaungua. Mama kwani mnaenda wapi?
Twenda kumtafuta shoga yako Angel mwanangu.
Mnaenda kumtafuta Angel? Bali lakini nimemsikia Sultana akisema amemwona Angel.
Wapi mwanangu?
Kweli nimemsikia amesema amemwona Angel kwa masikio yote mawili na nina uhakika.